Si media nyingi za hapa barani Afrika ambazo zinazungumzia jambo kubwa kabisa ambalo amelifanya Innoss'B huko nchini Marekani siku kama 4 zilizopita. Na kiukweli Innoss'B amedhihirisha kwamba ni msanii ambaye amefika katika level ambazo pengine ni ngumu hata kuimagine. Kilichofanyika ni kwamba Innoss'B alialikwa katika private party Beverly Hills huko nchini Marekani, ambapo Jlo alikuwa na host hiyo party yenyewe pamoja na mumewe Ben Affleck. Na ni Jlo mwenyewe ndiye aliyemwalika stejini Innoss'B kwa kumtambulisha kama namleta kwenu idol wa Kongo ya Mashariki. Innoss'B mwenyewe akafika pale Innoss'B na akamkumbatia Jlo. Jlo akamwambia maneno machache pale, halafu Innoss'B akaanza kutumbuiza nyimbo mbalimbali. Hebu tazama jinsi ambavyo Jlo alimwalika Innoss'B stejini.
This is the Eastern Congo Idol right now that is coming to the stage. Innoss'B, come on to the stage. Show the people what you do. Thank you guys again. We love you. Thanks so much.
Thank you very much. Make some noise for Jlo in the house. You know what time it is.
Baada ya hapo Innoss'B akaanza kutumbuiza, na kiukweli wazungu waliokuwa wamejaa pale wameenjoy sana show yake, na jamaa akatoa bonge moja la show. Katika caption yake akawa ameandika hivi: party nzuri sana faraga katikati ya Beverly Hills, nimejisikia kuheshimiwa kutambulishwa na Jlo, hashtag Ben Affleck, hashtag Matt Damon, hashtag Hollywood na zingine hapo. Akaja kuweka video hii hapa na picha akiwa na muigizaji mahiri kabisa wa nchini Marekani ambaye ni Matt Damon. Matt Damon, moja kati ya waigizaji bora kabisa kwa kutokea nchini Marekani, na akaandika hapa katika caption akisema, nimekutana moja kati ya waigizaji wanaopendwa sana wa Hollywood, Matt Damon. Nimehisi kuheshimika kumuona na akakubali Afro Congo yangu. Huu ni mkutano wangu kabla ya performance yangu. Tuliongea kwa masaa mengi, ilikuwa ni safi sana. Kwa hiyo unaona hapa Matt Damon na Innoss'B wamebadilishana kupiga story mbili tatu kama hivi ambavyo unaona, na nimependa sana confidence ya Innoss'B alipokuwa akiongea na Matt Damon.
Thank you very much. Thank you. I'm glad that you made it. Amazing. So good. I'm a big fan, and now I'm honored that you see my set. I'm a big fan. Honor, man. I've been a fan for years. I can count. Man, I'm really happy. Back home, they're gonna be not gonna believe it.
When are you going back?
Monday. And actually, I'm gonna be performing.
I heard you were gonna play.
Yeah. But they were fixing the generator was coming.
The sound system. Yeah.
Aliposhare hii hapa, unaona jinsi ambavyo Jennifer Lopez naye vile vile alikuwa ana enjoy ngoma ambazo Innoss'B alikuwa anazitumbuiza pale. Unaweza ukamwona pamoja na marafiki zake hawa walivyokuwa wanafurahia show yake. Sasa watu wengi sana wamecomment hapa, akiwemo Ferre Gola, Naomi Campbell, Williams Bugeme ndugu yake Zari the Boss Lady, pamoja na watu wengine wengi tu. Unaona blue ticks hapa wanafurahi sana. Bahati mbaya tu ni kwamba wengi wanaoandika hapa wanaandika Kifaransa, kwa hiyo nashindwa kusoma kile ambacho amekiandika, lakini wengi wamependa hivi kumuona Innoss'B shavu hili ambalo amelipata. Na vile vile katika zile picha ambazo ameziweka akiwa na Matt Damon, naona watu mbalimbali pia wamecomment hapa, akiwemo Navio Music ambaye ameandika tu massive. Sasa nikueleze connection iliyopo kati ya Ben Affleck pamoja na Innoss'B. Ben Affleck ambaye ni mume wa Jennifer Lopez amefahamiana na Innoss'B wakati Innoss'B alipokuwa na umri wa miaka 14. Kwa hiyo Ben Affleck amemfahamu Innoss'B alipokuwa mdogo sana. Na hii ni kwa sababu Ben Affleck mwaka 2010 alianzisha taasisi yake au NGO yake ambayo inaitwa Eastern Congo Initiative au ECI, ambayo alianzisha na mtu mmoja anaitwa Whitney Williams. Na hii ipo kwa ajili ya kile wanachokiita ni advocacy pamoja na funding, wakideal zaidi na kusaidia maendeleo katika mashariki ya Kongo.
Na ndio maana Jennifer Lopez alivyomtambulisha Innoss'B alisema ni idol wa Eastern Congo, kwa sababu hii organization ama hii NGO ya Ben Affleck ilianzishwa mwaka 2010 kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali katika mashariki ya Congo, mambo ya maji, afya, huduma za aina hiyo. Hii ECI ya Ben Affleck ndio inajihusisha zaidi na hivi. Kwa hiyo Innoss'B kwa Ben Affleck ni kama mdogo wake, ni kama mtu ambaye amemuona akikua kwa sababu ya safari zake za kwenda kule Congo kwa ajili ya kuendeleza harakati za hii taasisi yake ama NGO yake hii ya ECI ama Eastern Congo Initiative. Kwa hiyo Ben anamfahamu Innoss'B tangu zamani. Na sasa kwa sababu Ben Affleck amemuoa Jennifer Lopez, kaingia katika hiyo familia, ndio maana katika hii party ya Jennifer Lopez na Ben Affleck wamemsafirisha Innoss'B mpaka Beverly Hills ambapo ndio ametumbuiza hapa. Kwa hiyo sio stranger, sio msanii ambaye labda kama wanavyombuku msanii mwingine, hapana. They have history. Sasa history hiyo ipo kwa upande Ben Affleck pamoja na Innoss'B. Kwa hiyo amekuwa akifanya hivi mara nyingi sana. Kwa mfano mwaka juzi nadhani ambapo hii taasisi ilitimiza miaka 10, Ben Affleck alikuwa live. Ben Affleck akamkaribisha Innoss'B na akatumbuiza live pamoja na bendi yake ya Afro Congo, muziki anaofanya Afro Congo. Na hapo ndipo ambapo Ben Affleck akamwelezea Innoss'B kwamba ni mtu special sana, amemfahamu tangu akiwa na miaka 14. Kwa hiyo I think now you get the connection kati ya Innoss'B na familia ya Ben Affleck na Jennifer Lopez.